Ziliahidiwa na Mheshimiwa mbunge siku ya mkutano pale Mkiu. Sasa utakabidhi hapa kwa sababu aliahidi kwamba nitaleta bati 250 na amezileta. Sasa utazikabidhi kwa sababu mbunge ameahidi na ametekeleza. Jamani, tupigie makofi Mheshimiwa mbunge. Ameahidi na amefanya nini? Na ametekeleza. Hana mambo ya kona kona. Bati hizi Mheshimiwa Mneki, mbunge aliahidi kwa sababu ya kazi moja tu. Wananchi hawa baada ya kuwaleta watoto hapa shuleni walikuwa wanalalamika umbali watoto wanakotoka kuja shuleni. Kwa hiyo tukakubaliana kwenye kamaka, tukaleta kwenye vijiji, tuanze ujenzi wa mabweni kwa nguvu yetu kwanza sisi kama wananchi. Na shughuli hiyo imeanza kwa kuchangishana, kwa kufyatua matofali na shughuli mbalimbali za maandalizi ya ujenzi huo. Alipokuja Mheshimiwa mbunge kwenye ziara akasema, mimi sitakuja kuingia kwenye udongo, lakini nitawaunga mkono kwa kuleta bati ili msichange pesa ya kununua bati. CCM oye! Alitoa ahadi na bati zimekuja tena. Mimi niliomba bati 230, wao wameleta bati 250. Lubonde hoi! Hapo vipi jamani? Basi Mheshimiwa Mneki, pamoja na shughuli utakayoifanya, lakini naomba utukumbushie huko mbele utakapokuwa unaenda kuweka majumuisho yako kwenye ziara ya wilaya hii ikiwemo kata ya Lubonde. Moja ya kitu ambacho tumekiomba kwa muda mrefu kimesomwa kwenye risala, lakini naomba nisisitize. Hii barabara inayoingia hapa shuleni ikinyesha mvua, hata wewe tu kwa mguu hapa huwezi kuingia. Lazima utafute vichochoro vya kuingia. Tumeshajaribu kuomba, tunakuomba sana. Wewe ndio mwenye sauti ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa kama Mneki. Naomba utusaidie kupushi hilo, pengine liende sawa sawa. Swala la umeme limeshaandikwa huko, lakini naomba nisisitize pia. Tumeshazungumza pale kwamba tujitahidi basi pengine tuone namna ya kupushi wenzetu wenye mamlaka kuidhinisha huu umeme uweze kutumika kisheria ili kesho kusitokee changamoto. Lakini tulikuwa na changamoto, tuliahidiwa watumishi pale zahanati ya Mkiu, watumishi watatu. Bahati mbaya watumishi watatu walikuja siku ya uzinduzi tu. Walivyotoka siku ya uzinduzi wakabaki wawili. Biashara ilikuwa imeishia hapo. Sasa malalamiko yale ndio kero zenyewe za wananchi. Hapa wanaweza kunyosha vidole akasema, lakini bahati nimeshawasemea. Wanaweza kupata nafasi, lakini nimeshawasemea. Wabaki wawili, lakini tunajua watatu, yule watatu naona kaenda mbele kidogo. Sasa tuombe kwa changamoto za hapa palivyo, hapa hitaji watumishi wawili, ni zaidi ya hao wawili. Basi tuombe ile ambayo tunajua kuletewa, basi watuletee. Lakini pia kuna changamoto za nyumba za watumishi. Tunashukuru kwenye ile package ya milioni 600 tumepata hii nyumba, ujenzi unaendelea na wananchi wameshiriki kwa asilimia kubwa sana, na tulishakubaliana na mwalimu mkuu na headmaster hapa kwamba wananchi hawa wameshiriki nguvu zao kwa asilimia kubwa, matofali, mawe, mchanga na kuandaa eneo hili. Manake ni nini? Manake ni kwamba kule kuna ujenzi wa bweni unategemea nguvu za wananchi hao. Ile pesa milioni 100 tunaomba isiishie kwenye nyumba hii. Ikiishia kwenye nyumba hii, kwa kweli hata mimi nitaweka silaha chini. Tulishakubaliana kwamba pesa tutakayoiokoa hapa kwa ajili ya nguvu za wananchi zilizokuja hapa, maanake ielekezwe kwenye nini? Kwenye ujenzi wa mabweni ili kupunguza michango ambayo wananchi wanaendelea nayo.
Shilingi milioni 961,537,000 na shilingi 100 kwa ajili ya miradi kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Fedha hizo zililenga miradi ya ujenzi, idara ya elimu na idara ya afya kwa mchanganuo ufuatao. Ujenzi wa shule mpya ya sekondari Lubonde hapa tulipo. Serikali kuu ilitoa jumla ya shilingi milioni 470. Wananchi walichangia jumla shilingi milioni 49,383,000. Lakini pia mapato ya ndani tulipata shilingi milioni 55,660,000 na senti 20. Lakini pia kulikuwa na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Asante. Naomba niende kwenye changamoto. Changamoto ya kwanza, ukosefu wa fedha za kukamilisha jengo la mama na mtoto Madarasa mawili na ofisi ya mwalimu mkuu kijiji cha Masimbwe. Changamoto ya pili, kupanda kwa bei za bidhaa za viwandani kwa nyakati mbalimbali. Changamoto ya tatu, ukosefu wa mabweni au hostel kwa ajili ya wanafunzi, hasa ukizingatia kuwa wanafunzi wengi wanatoka mbali na mazingira ya shule. Changamoto ya nne, ukosefu wa nyumba za watumishi za kutoshea mahitaji. Changamoto ya tano, ubovu wa barabara hasa kipindi cha masika, barabara ya Mkiu Kiombo, Kiombo Lutemaluchi, Mselesele Masimbwe na njia panda ya kwenda sekondari, hii njia yetu ukitokea barabara kuu. Mipango ya baadaye: kukamilisha ujenzi wa miundombinu iliyobaki katika kata ya Lubonde, lakini pia kuanza kujenga.